Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na Kungwi Mama Love. Niko naye hapa nyumbani kwake. Bana, leo nimeamua nije nimtembelee tuzungumze mawili matatu. Kumbuke yeye ni kungwi lakini pia ni mama. Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa akiviona kwa vijana wake inabidi kidogo avizungumzie. Mimi kama ndugu yenu ambaye huwa anapenda kuvidadavua vitu vya wasanii wetu, leo nikaona nimtafute Mama Love tuzungumze naye, kwa sababu tukitazama bwana, kwenye maisha mengi ya wasanii ambao tunawaona wengi wao huwa hawadumu kwenye mahusiano. Tukimtazama Harmonize bwana, kashatembea na wanawake zaidi ya 10 kama sio 20. Kwa yeye ndugu yetu kudumu kwenye mahusiano inakuwa ni kipengele, lakini kwa Diamond sasa hivi imekuwa kidogo kuna kautofauti. Tunamwona katulia, yuko na Zuchu vizuri, mahusiano yao yanaendelea. Zuchu leo akisema yuko single, kesho anaanza kutupostia wako pamoja. Kwa maana hiyo kuna mahusiano ambayo yana ups and downs nyingi, lakini bado wamestick kwenye mahusiano. Ila kwa Harmonize imekuwa ni tofauti sana. Tukishangaa juzi juzi hapa ametutambulisha Poshi, lakini mwisho wa siku tunaona huyu kama unfollow huyu, huyu kama unfollow huyu. Kipi kinaendelea? Kwa habari zilizokuwepo ni kwamba lile penzi lililokuwepo kati ya Poshi na Harmonize halipo tena. Mimi nikaona hebu tumtafute Mama Love tuzungumze naye. Nini kinawasababisha vijana wengi ambao wanaingia kwenye mahusiano haswa wasanii lakini wanashindwa kudumu, wakidumu sana miezi mitatu minne imeishia hapo. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, kaa nami. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Umependeza.
Kweli?
Mashallah anasema.
Kweli mashallah.
Umependeza sana.
Watu wa nje wanasema mashallah.
Wa nje wa Marekani huko Dubai.
Marekani, Canada, UK wanasema mashallah wao.
Sasa hii safari yako ya juzi juzi ilikuwa inahusu nini labda?
Safari yangu nilikwenda kutembea, lakini hapo hapo nilifanya kazi sana yani. Matembezi yaligeuka kuwa kazi. Nilifanya kazi muda miezi miwili.
Mimi nilihisi umeenda tu kula bata. Unajua ile wanasema acha kwanza ni upe. Wanasemaga unaupa ubongo chakula chake, ukaamua uende ukapumzike kidogo nje ya nchi.
Kwa kweli mimi kwa sasa hivi kwa umri wangu huu sina muda wa kupumzika. Labda nitaenda kupumzika akhera Mungu akipenda. Kwa sababu nikiangalia umri wangu mwingi nilikuwa nafanya kazi ndogo ndogo ambazo hazikuniletea maslahi. Lakini kwenye utu uzima nimekuja kugundua kuwa sasa hivi nina energy ya kufanya kazi. Kwa hiyo nimeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi ninafanya kazi. Kwa hiyo nilikwenda kule, nilikwenda nikajaribu kutembea na nijaribu kazi, lakini nikaikuta kazi iko mbele yangu. Kwa hiyo nikasema siwezi kuachia fursa. Nimefanya kazi sana, alhamdulillah.
Nimeona pete hapo kwenye mkono wako. Kama pete ya ndoa hivi. Imenichanganya, imebidi sasa niulize kwa sababu kitu ambacho nakikumbuka mara ya mwisho tulizungumza kwa wanasema umeachana na yule baba ambaye alikuja akataka kukuoa kutokana na some misunderstanding ambazo zilikuwepo kati. Hii ni mpya hii. Ndio alotupeleka Canada. Ama?
Wa Canada si ndio yule tuliachana? Hii bwana, hii siri yangu.
Okay.
Niseme ukweli, mahusiano yangu ni siri yangu mwenyewe, sio ya kuyaanika. Nikiwa na mume, mume wangu sio kioo cha jamii kama wasanii wengine. Mimi bwana huwa napenda vitu vyangu viwe private. Mimi hii pete watajiuliza wenyewe, watajijibu, watashangaa, watauliza na kuuliza tena, lakini pete ninayo, ninatamba nayo.
Na ni dhahabu original.
Dhahabu hii.
Original.
Pete ni yangu na ninayo na ninatamba nayo na ninaringa nayo mjini hapa bwana.
Na imevaliwa kwenye kidole cha ndoa kabisa.
Kiko kwenye kidole. Kwa hiyo ina mwenyewe.
Kidole husika anasema.
Yaani ukiona pete mtu kavaa basi ujue ina mwenyewe.
Mashallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Allah kwa hilo.
Ni ngumu sana watoto wa kike kukubali swala la ndoa sasa hivi, lakini kwako wewe imekuwa tofauti.
Ndoa bwana, ndoa ni kitu ambacho ni baraka.
Unakubali kuolewa?
Na Mwenyezi Mungu akikujalia kuwa umeolewa, basi furaha.
Mashallah.
Mimi na watoto wa kiume, kwa hiyo siwezi mimi nikafanya mambo yasiyokuwa na maana.
Naam.
Yani nikawa natembea na mtu tu akaniona naye kila siku, niko na mimi nafanya halali.
Naam. Mashallah. Hivyo unahisi kwa nini vijana wengi sasa hivi wanashindwa kukubaliana na hii fact kwamba mtoto wa kike ni lazima aolewe ama mtoto wa kiume ni lazima aoe? Kuna age ikifika basi aoe ama aolewe. Kwa nini sasa hivi wanakataa, yani wanagoma kukubaliana na hili swala?
Unajua sasa hivi kuolewa kwao watoto wa kike ni kama fashion. Fashion leo imeingia nguo hiyo navaa, baadaye anavua anapata nguo nyingine. Kwa hiyo wamejijengea wao ndoa ni fashion. Kumbe ndoa ni heshima, ni adabu, na kwenye dini yetu ndoa ni nusu ya dini.
Naam.
Kwa hiyo kama unaitaka ndoa kweli iwe nusu ya dini, basi utaipata. Lakini kama unataka kuwa ndoa fashion, kwa hiyo wao wanaenda na ndoa za fashion.
Allah.
Hawaendi na ndoa ya dini, wanaenda na ndoa za fashion. Na ndio inapelekea huko kila siku wanaolewa wanaachwa, wanaolewa wanaachwa, kwa sababu hawaiweki ndoa kama ni ndoa, wanaweka ndoa kama ni fashion, kwa sababu wanajiona. Mfano mtu ana miaka 35 anapiga hesabu, huyu nitakaa naye mwaka mmoja, miaka miwili, nitapata mwingine, bado mimi mzuri. Kumbe uzuri unakwisha.
Ni kweli.
Uzuri wa mwanamke bwana ni mwili wake. Mwili ukiutunza una kama mbolea, unautia mbolea. Lakini leo kila siku mwili ule unautumia vibaya, hauwezi kustawi.
Hapo nimekuelewa. Sasa mimi nataka nikuulize hili ambalo limenileta kiukweli. We ni kama mzazi na najua ukiona vijana wako wanapotea kwa namna moja au nyingine, ni lazima kidogo ulizungumzie. Tumeona juzi kwenye akaunti ya Harmonize amemunfollow Poshi na Poshi amemunfollow Harmonize. Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema mahusiano hakuna, lakini pia tumeona Poshi kafuta picha zote ambazo alikuwa ameposti na Harmonize, lakini pia Harmonize kazifuta picha zote alizozipiga yeye na Poshi. Sintofahamu ikazuka hapa kati, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Nakumbuka mwanzoni kwenye swala la mahusiano yao ulizungumza ukasema hakuna kitakacholast baada ya hili kutokea. Hizi sintofahamu, unahisi kwa nini Poshi ameamua kumwacha Harmonize?
Mimi naona hapo kipo kitu mbele yao. Unajua wasanii bwana wana vitu vingi. Kila siku tunaona kwa msanii mwingine wanafanya kama hivyo. Na mimi nina imani kuwa wao wanaekti, wamekuwa wameshaingia na kwenye Bongo Movie pia.
Allahu.
Ndio. Kwa sababu haiwezekani mtu ukawa leo una huyu, baada ya mwezi tu mmeachana, mmefuta, unfollow, mmeni unfollow, yani haiwezekani. Hapo Harmonize mwanangu anatoa ngoma mpya. Tena itakuwa kali kweli kweli hiyo.
Usiniambie.
Tena ngoma mpya ipo anayoitoa.
Kwa kumbe hapa hakuna kuachana.
Haachwi mtu. Haachwi mtu.
Lakini kuna baadhi ya watu wameonekana kama kutopendezewa na hili swala la wao wawili kuachana. Watu walikuwa wanategemea kumuona Harmonize akioa kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa akimsifia, akimpenda, mazawadi, outing nyingi.
Sasa kamuacha, kwani alimuoa lini? Kwani walioana?
Walikuwa tuko kwenye mahusiano.
Walikuwa kwenye mahusiano tu, hawajaoana. Ukisema wameachana hapo hawajaachana. Kwanza Hawara hana talaka.
Allah.
Hana.
Hawara hana talaka.
Hawara hana talaka hata siku moja. We umeona wapi huu Hawara ukaachika? Akiamua kumrudia anamrudia sasa hivi. Wale wanalao jambo, mimi nahisi. Na kwenye mapenzi bwana, watu usimtabirie mtu eti atakaa miezi mingapi, ataachana sijui nini. Wale hawaachani, wanaachana hivyo hivyo tu. Kwa sisi tunaona kama wameachana, na pengine kuna behind the scene huko sisi hatuwezi kuzijua. Kuna kitu wanakiandaa, mimi nahisi hivyo. Lakini kwa kuachana na mahaba yote yale, mahaba ni uwe ni ponde ponde kama nyanya.
Kwa nini mama unahisi hawawezi kuachana? Yaani kipi ambacho kinapelekea uhisi hicho kitu?
Kuna kitu fulani mtu unaweza kusemea, lakini baadaye kikaja kikawa chengine. Kwa mimi sitaki kusema negative. Mimi naendea kwenye positive. Wana mapenzi yao pengine ya siri siri, wana vitu vyao pengine wamevipanga bila sisi kujua. Kwa hiyo tuwaache wenyewe. Kama wameachana basi itakuwa imekwisha. Ndio imekwisha. Yule mmoja atapata mwingine na yule atapata mwingine. Lakini pale Mi nahisi lipo jambo.
Na linakuja.
Linakuja si dogo.
Kwa maana kuna kitu kinapikwa.
Tena kizito.
Sisi wambea ambao hatupendi mahusiano yao inabidi tukae attention.
Unajua umbea private raha sana.
Sina
Kuna umbea ule wa local, alafu kuna umbea wa private. Kuna umbea wa kizungu pia. Umbea wa kizungu ni ule yani, oh, yeah. Alafu umbea wa Kiswahili pia upo. Kafanya hivi, kafanya vile. Lakini kuna umbea wa local ule wa chini kwa chini. Na umbea wa private ndo kama huu hapa.
Okay.
Tunaupiga mimi na wewe hapa.
Mimi na wewe hapa. Sawa sawa.
Unajua bwana, kwenye mahusiano mtu usimtabirie maisha yake, wala mtu usimpangie maisha yake, wala mtu usitake kumjua ana nini hana nini ya kwake.
Ni kweli.
Kwa hiyo maisha yataendelea tu, wakiachana, wakiwa wote, lakini kuna vitu baada ya hivyo. Unajua sisi zamani tulikuwa tumeambiwa kukaribiana na mwanamume kitu kibaya sana, lakini siku hizi imekuwa zinaa ndo jambo ile, yani imekuwa zinaa ndo inapewa kipaumbele kuliko lile jambo la halali.
Imekuwa fashion.
Yani kama hivi saa hizi watu wanazini, lakini yani wanazungumziwa kwa zinaa zao. Haiwezekani. Tuzungumzie jambo la kheri, tuzungumzie watu wenye kheri. Lakini hivi vitu ambavyo yani huko vina trendi, huyu kafanya hivi ana mahusiano, ingekuwa mahusiano ya halali, mi ningeyazungumzia kihalali zaidi. Lakini hii ili
Lakini mama, subiri kwanza Mama Love, wewe ni kungwi. Kwa jinsi unavyomuona kijana wako Harmonize, ana uwezo kweli wa kuhalalisha akafikia hatua ya kumchukua mke kumweka ndani?
tusimseme kwa vibaya.
Ni kweli.
Anaweza Mwenyezi Mungu Bwana mkubwa, anaweza kambadilisha yule akapata mke mwema na yeye akabadilika, ila kuna usanii ndani ya ndoa pia.
Ni kweli. Ni kweli.
Msanii, ukiwa msanii kwenye ndoa inakuwa ngumu sana. Unaweza kuishi lakini utaishi kisanii sanii, lakini yeye Mwenyezi Mungu atambadilisha. Huwezi kujua bwana. Tusimseme mtu kwa vibaya, na kumbe kuna mazuri yake Mwenyezi Mungu atampangia. Hakuna kitu kibaya ndani ya dunia kwa hakitorekebishika. Na sisi tunasema kuwa mtu harekebishwi na mtu, huwa anajirekebisha mwenyewe kwanza, alafu ndio atarekebishwa na mtu mwingine.
Sasa tumeelewa. Kuna watu walikuwa wanajiuliza sana. Nakumbuka kwenye moja ya video ambayo imepostiwa kwenye YouTube fulani hivi, wakiwa wanaelezea hili swala la Harmonize kuachana na Poshi, wengi wakawa wanajiuliza hivi kwa nini Harmonize hatulii na mwanamke mmoja? Leo tunasikia Hamisa, kesho tunasikia Rushaina, kesho kutwa tunasikia Poshi, kesho kutwa tunamsikia karudiana na Kajala. Yani kila siku tunapokuja tunakuja na mwanamke mpya kwa Harmonize. Kwa nini hatulii? Ni ujana ama ndo usanii unamsababisha asiweze kutulia na mwanamke mmoja?
Daima baadhi ya wasanii wanapenda kutrend kwa wanawake. Baadhi ya wasanii wanapenda kutrend kwa wanawake, yani kama vile ndo zinawapatia kitu fulani zile vile wakiachana, akipata mahusiano mapya, akiwa kaachana, anapata yeye pengine huwezi kujua ana maslahi yake anayoyapata. Na wengine watoto wa kiume wengine wameumbiwa hawawezi kukaa na mtu mmoja, wanakuwa wanabadilika badilika kila siku kila siku, na ile ni mbaya kwa sababu unaweza ukakutana na mwanamke mwingine mchawi akakuzibia riziki zako zote.
Okay.
Utapata mwanamke mwingine fisadi atakuibia mali yako. Utapata mwanamke mwingine mwema atakutunzia, atakurekebisha, atakuweka sawa, atakuwa na kushauri vizuri. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo kwenye mahusiano ambayo kila siku ya kubadilika, ziko changing ambazo zinaweza kukutokea wewe ambaye unabadilisha mahusiano kila siku.
Sawa sawa.
Sio nzuri.
Mimi nakumbuka jana, kama sio jana, jana actually ilikuwa jana. Katika pita pita zangu nikapita kwenye account ya Harmonize. Katika kupita bwana, nikakutana na kivideo kimoja ameposti, kuna msanii fulani kutoka nchini Marekani kama sikosei, kama nimesahau basi mtanirekebisha, akiwa anaelezea jinsi mkewe alivyokuwa mke mwema, alivyokuwa akimsapoti kwenye baadhi ya vitu vyake, huku akiwa anaonyesha zile hisia na machozi ikiwa anamtoka. Alafu Harmonize akaandika ujumbe fulani hivi, kiukweli nimekumisi sana Mama Konde, nimekumisi, nashindwa jinsi ya kufanya. Alafu akaandika zingatia neno Mama Konde.
Afu mbele akamalizia boy. Kila mtu akawa anaidefine kivyake. Lakini kwa kupitia ule ujumbe ambao umetoka kwenye ile video inaonyesha kama Harmonize kamisi sana mwanamke wake ambaye ni Posh Queen kutokana na hizi misunderstandings zilizotokea hapa kati, kwa akaona bora aonyeshe feeling lakini asiende direct.
Inawezekana mtu bwana kama umemzoea, unaweza ukakaa na mtu wiki moja tu ukamzoea na ukammisi pia, na ukamisi yale mazuri yake.
Ni kweli.
Daima mtu anamisi vitu vizuri, hamisi vitu vibaya.
Ni kweli. Kweli.
Daima inakuwa hivyo. Kwa hiyo na ukitaka kumsahau mtu, kumbuka mabaya yake.
Allahu.
Yaani ukitaka umsahau mtu moja kwa moja na useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, huyu kama amekufa. Yaani kumbuka mabaya yake. Ukitaka kummisi mtu kwa vizuri, kumbuka mazuri yake. Kwa hiyo yeye hajafuta ile kumkumbuka kwa mabaya, amemkumbuka kwa mazuri.
Mazuri yao.
Itakuwa pengine.
Kwa penzi lao ni penzi zuri, na tukitazama kwenye mwelekeo ambao wanaenda tunaweza tukacheza ndoa labda mwakani hivi, au tukaona pete kama vile ilipotokeaga kwa Kajala.
Kwa kweli sijui, siwezi kusema hilo kwa sababu muoaji itakuwa ni yeye na muolewaji itakuwa ni mwingine. Ndoa bwana hupangwa na Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Hapangi binadamu. Kwa hiyo mimi siwezi kutabiri hivyo vitu. Kama ikitokea wakipatana na wakioana, mie yangu dua tu Mwenyezi Mungu awajalie wakae. Lakini ndoa za wasanii zina mitihani mizito sana baadhi yao. Sana sana. Ule usanii, mtu anauweka usanii mbele kuliko ile kitu ambacho anachokuwa nacho. Mtu kwenye usanii, msanii ni nani? Msanii ni kitu cha hewa tu cha kupita. We eka utu wako na ubinadamu wako kwenye maisha yako. Hayo mambo ya usanii we ukiachana nayo, maana nyuma ya usanii kuna kitu gani? Kuna wewe mwenyewe. Ukijiangalia wewe kama wewe, basi utaishi vizuri sana. Lakini ukiweka kila kitu usanii, kila kitu mimi msanii, tunakuwa addicted kwa hivyo vitu. Haiwezekani. Fanya maisha yako kama wewe, usifanye maisha yako kama wewe msanii.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukikumbuka kuwa si tumezaliwa, tulikuwa na wazazi wetu, kama mimi nilikuwa na baba na mama, Mwenyezi Mungu awarehemu, hawapo tena duniani.
Ni kweli.
Lakini nikijieka eti mimi msanii, si nilizaliwa na wazazi? Kwa hiyo nikiuke maadili yangu ya kuwa nilikuwa na wazazi eti niishi katika usanii, haiwezekani.
Kwa sawa. Kuna hichi pia natamani ukizungumzie kidogo. Imetokea uko kwenye mahusiano na mtu fulani, alafu wakati uko kwenye mahusiano na huyo mtu akaja ex husband wako akawa yuko pamoja na wewe na yule mtu wako, kuna uwezekano kweli wa hili swala kutokea?
Huo uzushi. Uongo. Unajua ukimchukua ex wako ukamweka mfano na mtu wako ambaye ndio uko naye kwa sasa kwenye mahusiano, ikawa karibu, kuna vitu utakuwa unavizungumza. Yule ex wako atampa zile mbaya za kwako wewe, mbovu zako, shari zako, hawezi kumpa kheri zako.
Allah.
Na daima ukiachana na mtu, hata kama umeachana naye kwa wema, lazima atakuwa na jealous fulani hivi, anahisi huyu yuko na huyu, atachonganisha japo kidogo. Wanaume wengi kama uliachana naye na bado anakupenda, huwezi ukamweka na mtu wako mwingine, huwezi. Lazima atasema zile negative zako, hawezi kuzitaja nzuri zako. Wako baadhi ya wanaume ambao wanajua mimi nimeachana na huyu, lakini anaye mtu mwingine na wamekuwa karibu, mfano wewe ndio umewagusanisha wawe karibu, anaweza akakusifia kwa vizuri, alikuwa na hivi, alikuwa hivi. Lakini mwingine atakudadavua wewe, atakuchambua kuliko karanga, na pengine atasema mabaya yako zaidi kuliko hata mazuri. Kwa hiyo usimweke ex wako na mtu wako tena, usiwaeke, kwani hao ndugu wamezaliwa wote.
Hapo sasa.
Inahusu na nini kwanza? Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo unataka kuchambua ujue kabisa huyu nilikuwa namfanyia hichi, huyu anafanya. Sasa yule ulilala naye na huyu unalala naye, kwa hiyo kipo kitu ambacho kitauma. Kama mfano wake wenza, mke mwenza bwana daima anahisi yule analala na mume wangu, sijui anamfanyia kitu gani huko ndani ya chumba. Na wewe akienda kwa mke mwenzio unasema toba, sijui anafanyiwa jambo gani jipya. Kumbe hakuna tampya, zote zedi zedi.
Zote zile zile tu.
Zedi zedi.
Hapo nimekuelewa. Kuna jambo lilitokea kwa vijana wako Whozu pamoja na Tunda mzazi mwenzie. Nadhani Tunda unafahamu.
Tunda namjua.
Na Ndaro yule mchekeshaji.
Huyo simjui.
Ndaro anatembea na Tunda. Lakini Whozu ikabidi aonekane akiwa anawarekodi Tunda na Ndaro. Ikazua sintofahamu, watu wengi wakawa wanajiuliza hii imekaje ikiwa Whozu na Tunda ni mtu na mzazi mwenzie, wana binti ambaye ni yule Lola. Inakuwaje hii? Ilizua sintofahamu, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Wengine wakawa wanasema mbona kama Ndaro amewekwa kwenye beseni hivi. Yaani kama kawekwa kwenye sufuria ama chupa fulani anatingiswa hivi. Kwa sababu haiwezekani unakaa na mwanaume ambaye amezaa na mwanamke wako. Tena mnakaa pamoja na mnarekodiana video, anakurekodi. Hii imekaje kaje hii?
Labda ndio hiyo kisanii wamekubaliana, labda wamelipana pesa, tufanye hili jambo li trend liende, kila mmoja apate pesa. Siku hizi watoto wa siku hizi wamekaa kimaslahi zaidi, hawajali ule utu, kama nilikuwa na mtu wangu nimthamini, yuko na mwenziwe, nisiwe karibu naye tena. Wanaenda kipesa sana, kimaslahi zaidi. Mtu anaweza kujifanyia jambo akajitendea jambo yeye mwenyewe ili apate pesa. Kwa hiyo ile imekaa kipesa zaidi, kimaslahi. Ndiyo kimaslahi, wamejua wanafanya hivi, wakipata viewers, wakipata hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi, wanaweza wakafanya pale pale, wanaweza kupata matangazo, huwezi kujua. Na watu wenye watu wa matangazo wamekaa kuwaangalia nani sasa hivi ana trend ili nimpatie hili tangazo. Wanajua kucheza na mindset za watu, wanajua kucheza na akili za watu. Watu wakali sana wale, wana akili zao.
Hapo nimeelewa. Kuna chini chini nikazipata, inasemekana kwamba baada ya ile video kuonekana Whozu akiwa karibu na Tunda pamoja na Ndaro, ndio imepelekea penzi lake yeye na Madam Wema Sepetu kuvunjika.
Kwani wameachana?
Tujajua, lakini hatuoni ule ukaribu kabisa.
Sidhani, nahisi sasa hivi Wema ameamua kufanya vitu vyake kimya kimya.
Kumbuka juzi kulikuwa kuna kwenye ile issue ya Simba Day ile. No, ilikuwa Simba na Yanga ambao ilikuwa anacheza Simba na Yanga, ilikuwa hapa Taifa, siku ambao Mwijaku alitoa ile swala la kusema Ally Kamwe akinaniliu atamuoa mke wangu. That day alikuwepo Wema, akaulizwa tunasikia umemwacha Whozu. Ikabidi amwangalie Fredi kwa sababu Fredi na Whozu si wana undugu. Akajibu sijamwacha mtu.
Ala, basi hajaachwa mtu.
Hey, lakini kwa tetesi zilizokuwepo inasemekana ni hivyo, na sababu ni zile video. Kwa nini alikuwa karibu na
Zile video ndo nasema tena ni maslahi yao. Wamefanya kile kitu kwa ajili wapate kitu fulani, ni kiki.
Ni kweli hata mimi naona hivyo.
Mtu si unaweza ukafanya kitu fulani. Hata mi naweza nikamchukua mtu fulani nikamwandaa. Siku hizi watu wanaandaa hivyo vitu na wanalipana pesa ili tufanye hivi tufanye hivi.
Ni kweli.
Mimi sioni vitu vya ajabu kwa sababu sasa hivi niko kwenye mitandao, nishaizoea na nishajua watu, mtu akitaka kutrend lazima afanye kitu. Lazima afanye kitu hichi ili kiharibu akili za watu, na wale ambao hawana akili vizuri ndio wanaona kama pale kuna jambo fulani, lakini hakuna chochote. Ile wana trend ili wapate maslahi yao, na pengine kuna kitu na wao baada ya pale tutakuja kuona, hatuwezi kujua.
Sawa sawa. Hapo nimeelewa. Lakini kuachana kwao Whozu pamoja na Tunda imekuwa kama sintofahamu. Wengine wanahisi hawa wanaweza wakarudiana kutokana na ule ukaribu waliokuwa nao na mtoto pia. Wanasema Ndaro pale anajiweka tu, haiwezekani kuwa na mahusiano. Inaweza ikatokea wamerudiana kwa sababu ya mtoto.
Inawezekana. Inawezekana wakarudiana kwa sababu ya mtoto. Inawezekana pia feeling zao bado zipo hai, hazijafa. Unajua ukiwa na feeling na mtu ambaye hazijakufa feeling zako na za kwake, basi siku yoyote mtarudiana. Kuna feeling hai na feeling zilizokufa. Ni sawa sawa na volcano, kuna volcano hai na volcano iliyokufa. Kwa hiyo ukipata kitu kama hicho, basi wewe jua utarudiana naye tu huyo mtu. Yaani inshallah hata iwe leo kesho unakufa, basi unarudiana naye.
Sawa sawa.
Ndio.
Hapo mimi